Karibu tena mpendwa na mtazamaji wa Pheisal Media. Nichukue fursa hii kwanza kuweza kukukaribisha. Labda wewe ni mgeni hapa, hauja subscribe, basi naomba kuweze kushuka hapo chini ukabonyeze kidude cha subscription, ishara ya kwamba utakuwa umejiunga nasi, ishara ya kwamba wakati wote tutakuwa tunaziweka kazi zetu, basi utakuwa wa kwanza kuzipokea na kujifunza mengi sana ambayo tunaendelea kuyatundika katika mtandao huu wetu wa YouTube channel. Leo kwenye Angazolawiki, kipindi ambacho kitakujia siku zote za kila siku za Ijumaa, nazungumzia on Fridays, tutakuwa tunaangazia maneno ama matukio yaliyoonekana haswa katikati mwa juma. Na leo hii tunamwangazia mwimbaji kutoka hapa hapa nchini Tanzania kwa jina lake Zoravo, ambaye hivi majuzi, siku si chache zilizopita, akiwa pale nchini Kenya akazungumzia swala ambalo wengi wetu tumejikuta tukilifanya au kulisema pasi na kutouliza maana yake. Labda upo hapa unajiuliza, kwani kaka Festo, kaka vipi leo umekuja namna gani? Hala, hata usijali mtu wangu. Nazungumzia performance ya mwimbaji Zoravo akiwa pale nchini Kenya kwenye kanisa fulani, akiwa jukwaani kayafanya marekebisho ambayo wengi tumekuwa tukikosea, haswa tunapoimba wimbo wake kwa jina Neema Yako Yanitosha, wimbo ambao kautoa mapema mwaka huu. Bila shaka ni wimbo ambao umekuwa baraka sana. Sasa kwenye kile kipande kile ambacho labda nitaweza kunukuu ili uweze kukifahamu maneno haya haswa ambayo yapo katika kipande hicho, yanasema: nijalie unyenyekevu e Bwana, niondolee kiburi, nipe moyo wa saburi. Aise, hapa katupata wengi sana, wengi wakiwa wamezamia neno zaburi, ila si neno zaburi ambalo sivyo, inapaswa kuwa neno saburi, maana halisi ya neno hilo ikiwa ni patience. Mwenyewe nimemwona akieleza akitumia neno endurance, which still serves as the same word. Ni neno ambalo bila shaka wengi labda hatukuwa tunalisema pasi na jinsi inafaa kusemwa. Uwezo wa ni neno ambalo utaweza ukalipa tafsiri ya kuwa na uwezo wa kukabili mateso au dhiki kwa ajili ya Mungu. Ukawiaji au ama kitendo cha kuweza kusubiri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimeliangazia pia kwenye Biblia Takatifu, hasa ukiangalia pale katika kitabu cha Waebrania 10 mlango wa 10 mstari wa 36. Labda niweze kukusomea, maana mnahitaji saburi. Kumbuka neno saburi ndilo angazo letu siku hii ya leo, saburi. Ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Inamaanishaje? Ni wakati wa kuweza kusubiri, kumaanisha kuwa ili uweze kupata hiyo ahadi hatuna budi ila kufanya mapenzi ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 7, nitakuwa sikosei nikisema mlango wa 21. Neno la Mungu linasema, lakini kuyafanya mapenzi ya Mungu sio kitu rahisi na chepesi kama wengi wetu leo hii tunavyodhania. Inamaanisha nini mtazamaji? Neno saburi, it is patience, kiwango cha kuweza kusubiri ili Mwenyezi Mungu akaweze kuyajibu na maombi yetu. Mpendwa, matumaini yangu umejifunza jambo kwenye hiki kitengo chetu kipya kabisa kwa jina Angazolawiki. Kama hauja subscribe, naomba ukaweze kushuka hapo chini nisaidie kufanya hilo. Share, comment, niachie comment yako, niambie nifanye marekebisho wapi, utanisaidia haswa kwenye hiki kitengo cha Angazolawiki. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last one, na hii inaitwa Pheisal Media. Kama huja subscribe, shuka hapo chini subscribe ili tena tukaweze kujumuika tena wakati ujao. Shalom, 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 na Mwenyezi Mungu akakuweke.
Wakati namwambia anipe moyo wa saburi, some of you nimewaona mkiwa mnasema zaburi. It's not zaburi.